Peke yako.
Mungu uliye hai, Bwana wa Bwana uliyetukuka, mfalme wa amani, tumekusanyika mahali hapa kwa ajili ya kuliadhimisha jina lako takatifu, Kristo mfalme. E Bwana, umetukuka, umejawa neema nyingi na umejawa nguvu nyingi Bwana. Tunasema ni asante kwa ajili ya wasaa huu na majira kama haya, e Bwana, maana ni kwa ajili ya utukufu wako, e mfalme wa amani. Tumekusanyika tena mahali hapa katika kipindi hiki cha asubuhi, Kristo mfalme, kwa ajili ya kuliadhimisha tu jina lako kwa ajili ya kukupa wewe sifa na utukufu, kwa ajili Bwana ya kusemezana na wewe haja za mioyo yetu. Ni katika jina la Yesu Kristo nikiomba na kuamini, amina. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Basi tunamshukuru Mungu tena tumepata neema siku hii ya leo kwa majira haya machache tuliyopata na muda wetu ukiwa angali umetutupa mkono kabisa. Fungua kitabu chako cha Biblia ama fungua Biblia yako, kitabu kile cha Wathesalonike wa kwanza, kitabu cha Wathesalonike wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 5 nitasoma. Ukianzia mstari wa 4 anasema, kwa maana ndugu mnaopendwa na Mungu, twajua uteule wenu, ya kwamba injili yetu haikuwafikia katika maneno tu, bali katika nguvu na katika Roho Mtakatifu na katika uthibitifu mwingi, kama vile mnavyojua jinsi zilivyokuwa tabia zetu kwenu kwa ajili yenu. Narudia, kitabu kinasema chenye maandiko matakatifu, kwa maana ndugu mnaopendwa na Mungu, twajua uteule wenu, ya kwamba injili yetu haikuwafikia katika maneno tu, bali na katika nguvu na katika Roho Mtakatifu na katika uthibitifu mwingi, kama vile mnavyojua jinsi ilivyokuwa tabia zetu kwenu kwa ajili yenu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Tumepata kibali machoni pa Mungu siku ya leo tena. Tunazo ajenda chache hapa, lakini kabla tujazifikia ajenda hizi, naomba tupite sehemu kidogo hapa kwenye neno la Mungu. Kwenye hiki kitabu cha Wathesalonike tunamuona ni Paulo alikuwa akiongea na watu hawa, lakini kuna mambo machache tunatamani tuweze kuyajenga. Tumeona hapa Biblia ama neno la Mungu linasema ya kuwa kwamba kwa maana ndugu mnaopendwa sana na Mungu, tunajua uteule wenu. Anasema injili iliyokuwa ikifanyika haikuwa katika maneno tu, bali ilikuwa katika nini? Mliokuwa na Biblia tuzitaje hivyo vitu vilivyotajwa hapa. Bali ilikuwa katika moja, katika nguvu, Na katika Roho Mtakatifu na katika uthibitifu mwingi, si ndio? Vitu vitatu vimetajwa. Haikuwa maneno peke yake, ilikuwepo nguvu na ilikuwepo na Roho Mtakatifu na pia uthibitifu ulikuwepo. Ukisoma kwenye Biblia ya Kiingereza, uthibitifu assurance, ama ni kile kitu kilichozungumzwa kinaonekana ama kinathibitishwa. Bwana Yesu asifiwe. Tunazijua nguvu za Mungu ni kubwa sana kuliko kitu chochote. Bwana Yesu asifiwe. Tunajua nguvu za Mungu ni kubwa kuliko kitu chochote kile. Bwana Yesu asifiwe. Ni nguvu ambazo ukisoma Biblia yako vizuri, kama mnakumbuka, ukisoma mistari yako, kuna muda ukisoma vizuri, kuna muda utaona ya kuwa kwamba mfano ile siku wakati Yesu amefufuka, tetemeko kubwa lilitokea.
Hallelujah.
Kuna vitu ukiviona unasikia kuna nguvu kubwa ilikuwa inatokea, ni nguvu za Mungu. Hata siku ile pale kina Paulo walipokuwa gerezani, kilichofanya vitu vikatikisika, ile milango ama vifungo vyao vikalegezwa, ilikuwa ni nguvu ya Mungu. Biblia ya Kiingereza inasema tremendous power. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Paulo anasema hivi, neno walilokuwa wanasema sio neno, injili waliokuwa wanaihubiri, namaanisha hivi, kazi unayoifanya ya Mungu, namaanisha hivi kwamba injili iliyotuleta mahali hapa, Bwana Yesu asifiwe, kwako unaifanyaje? Naomba tufike kwenye kutafakari kidogo kidogo kidogo, tafakari. Wewe kama umelala amka. Mwangalie jirani yako wa nyuma, kama amelala mwambie amke, au wa pembeni. Hebu angalia, fikiri, kitu chako unachokuwa unaenda kukihubiri kimejawa na nini? Bwana Yesu asifiwe. Paulo anasema tunaujua uteule wenu, tunajua na wewe tunajua. Lakini Paulo anasema injili waliokuwa wanaipiga haikuwa maneno tu. Je, kitu unachokifanya kimejaa maneno? Paulo anasema ilikuwa katika nguvu. Unaitoa hiyo nguvu ya Mungu? Neno ambalo tunatangaza kila siku, unahakikisha nguvu iko hapo. Unajua nguvu ya Mungu ikiwepo nini kinatokea? Sisi ni watu wa Mungu, si ndio? Naomba tufikiri hili jambo. Tunafanyaje huduma? Tunafanyaje huduma? Biblia inasema ufalme wa Mungu unajengwa na watu wenye nini? Wenye nguvu. Kwa hiyo hata katika shughuli zake tunapokuwa tunazifanya, hatuwezi fanya kwa hali ya kawaida. Kitu cha pili, Paulo anasema ilikuwa injili na Roho Mtakatifu. Unajua kazi ya Roho Mtakatifu anapokuwepo hapo. Unafikiri nini kitu kimoja kikikosekana? Ngoja nimalize neno la tatu. Anasema kitu cha tatu kilichokuwepo, uthibitifu ulikuwepo. Assurance ilikuwepo. Unaweza ukatoa assurance ya neno ulilolitoa ama ulilolihubiri. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini Paulo aliliambia kanisa kitu kama hiki? Alijua yapo majira na nyakati. Ndugu zangu, tupo kwenye kipindi cha wakati wa mwisho sana sana kupita maelezo. Kwa sasa hivi kila mmoja anaweza kuielezea Biblia, kila mmoja anaweza. Mwingine anaweza kaingia Google, kaingia kwa AI yoyote, akaandika tu neno likamletea explanation na akatoa hayo maelezo mbele za watu. Hili hili neno, lakini litatutofautishaje ama litakutofautishaje wewe mtu wa Mungu na yeye aliyelieleza? Kwa hiyo injili yetu ijazwe na hivi vitu. Tusisahau adili ya neno ama tusisahau adili ya injili. Hii ndiyo adili ya injili. Uthibitifu ulikuwepo. Uthibitifu ni upi? Kile kinachofanya ama kinachosema ndiyo kwamba kimesema utapokea uponyaji, uponyaji unatokea. Lile neno limethibitishwa na limegongewa muhuri ya kuwa kwamba itakuwa hivi na inakuwa. Biblia imesema utatembea na utatembea. Lakini nadhani mnaona mambo yanayotendeka. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa ajili ya muda, Kile Wakolosai 4. Kitabu cha Wakolosai 4:6 anasema hivi: maneno yenu yawe na neema siku zote, yakikolea munyu, mpate kujua jinsi wapasavyo kumjibu kila mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Neno lako unalolitoa ama maneno yako unayokuwa unayatoa kila siku ijawe na neema. Unajua kazi ya neema? Neema inaleta upatanishi. Neema hufungua milango. Neema haihesabu mabaya. Neema husaidiana. Neema huvumiliana. Neema haioni mabaya ama haitafuti mambo mabaya. Neema siku zote inaheshimiana. Neema husalimiana. Neema huzaa matunda. Neema huzaa furaha. Lakini wapo Wakristo leo hata wao kwa wao hawawezi kuvumiliana. Wao kwa wao. Au mwingine hawezi kumvumilia Mungu kwa sababu tu hajamjibu prayer point yake, kwa sababu hajajibu ombi lako, au kwa sababu ya vitu fulani. Lakini neema ndiyo inayotusaidia ku maintain utukufu wa Mungu. Maana unapoiona neema, manake ndio udhihirisho wa Mungu, ama la ndio utukufu wa Mungu. Lakini leo hii umejawa na kitu cha namna gani? Ukizungumza na wenzako unazungumza nini? Wakati mwingine tusifikiri kwamba sisi kwa sisi kuzungumza haina maana sana, kama vile ukienda kuzungumza wewe mbele ya kanisa ama wewe ukazungumza na mtu mwingine ambaye hauishi naye. Haina maana sana ukafanya hivyo kama hata ndugu yako hapo huwezi kuzungumza naye. Neema huheshimiana. Lakini leo watu ndio hivyo. Sio wote wanaheshimiana. Lakini Wakolosai anasema ya kuwa kwamba maneno yenu yawe na neema siku zote, hata mnapokuwa mnawajibu watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo yapo mambo kama manne tumeona siku ya leo. Injili yako ama neno lako lisiwe tupu ama yasiyo maneno peke yake. Hakikisha nguvu ya Mungu inaonekana katika kile unakisema. Hakikisha nguvu ya Mungu inaonekana katika kile unakifanya. Tusifanye vitu kimazoea. Unaweza kushangaa tumetoka hapo nje Kristo akarudi na kitu umefanya kwa mazoea. Hamna kitu kitakachokuwa kimetendeka. Hivyo mnafikiri ile neno linalosema kwamba tutalia na kusaga meno, ni kina nani watakaolia? Biblia inasema, atasema mimi nilikuwa mhubiri, atakasema nenda zako sikujui. Itakuwaje kwako? Itakuwaje kwako? Umetoka kule, umefika hapa. Tunachukulia hatujui. Hatujui, si ndio? Nyakati ni ndogo sana. Tumetoka tu hapo nje, Yesu amerudi. Na unafanya kitu kwa kawaida sana. Sio kwa kawaida, yani haujajiandaa. Utamwambia mimi nimehubiri jana, lakini hakuna kitu kilichokuwa. Atakwambia nenda zako, mimi sikujui. Kwani Biblia si imesema? Wengine watajitambulisha mimi nilikuwa mwimbaji, atakwambia hapana. Ni kwa sababu gani unafikiri? Ni ile nguvu ya Mungu iliyo nyuma ya kile kitu. Kama unaiheshimu nguvu ya Mungu, hauwezi ukaongea maneno yako bure pasipo kuitaka nguvu ya Mungu ionekane. Hauwezi ukafanya kazi bure. Hata Paulo anasema hivi, neema ya Mungu haiji bure. Hakuna kitu cha bure. Walio na nguvu ndio watakaojenga. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo injili yetu ijawe na hivi vitu: nguvu ya Mungu na Roho Mtakatifu. Wala tusifanye utani na kuchukulia kawaida, maana hatujui siku wala saa mwana wa Adamu atakapokuja. Na akija kila mmoja atatoa tu hesabu, kila mmoja. Usifikiri dunia yote hii, hakuna, kila mmoja atatoa hesabu. Neno lingine ijawe na uthibitisho. Usifanye kitu cha mazoea ya kwa kwamba huyu pepo tutamkemea tu hivi. Hapana. Hakikisha uthibitisho wa nguvu na ya neno la Mungu unatokea. Neno la Mungu limesema 1 2 3. Hakikisha linatokea, linadhihirika. Umewahi kuitumia neno la Mungu ukalifanya lidhihirike kwenye maisha yako? Anasema Bwana ndiye mchungaji wangu. Umeshawahi kumfanya kama mchungaji wako? Au atakuwa mchungaji wako baada ya kutoka ibadani siku ya Jumapili, ama baada ya kutoka kwenye chumba cha maombi? Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu inakwambia usiogope, usikate tamaa, lakini nafika mahali ni kweli tunakata tamaa. Na anasahau tu. Jana tumeambiwa Usimkane Kristo wakati pale sinema inaendelea pale ni Petro wakati amemkana. Wapo watu tunaomkana tukikutana na hali ngumu. Wapo na ni Wakristo. Tena ni wengi wa Kristo. Tuwe makini na vitu tunavyovifanya. Kwa hiyo ajenda zetu za maombi zipo hivi. Jana nilisema asubuhi ni siku ya kuiandaa siku nzima. Ratiba zipo nyingi, mambo yapo mengi, hata nafasi ya kulisema neno ipo moja kwenda sehemu nyingine ipo. Kwa hiyo umeipangaje siku yako? Jana ulivyoenda ni sawa utakavyoenda leo? Sijui umejipangaje. Usichukulie kitu kimazoea. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ipange siku yako. Msihi Roho Mtakatifu wa kujaza hizo nguvu, ili kila nyumba unaofika ama kila mtu unaomwendea, hata kama hata kuambia nimekubali, ama hata kama akikwambia akakujibu kitu chochote, lakini kama neno limesikia, maana kazi ya neno ikipita ina hukumu. Hata kikaa kifikiri, hata kama hazipofanya leo, neno la Mungu ni mbegu. Mbegu ina tabia ya kuoza then inachipua. Kwa hiyo kama utaipanda hiyo mbegu kikamilifu leo na siku zijazo, watakuja. Usipambane vitu vingine, pambana kuongeza katika ufalme wa Mungu. Hicho ndicho ndilo kusudi letu. Tuko hivi tulivyo kwa ajili ya kusudi la kujenga ufalme wa mbinguni. Kwa hiyo hata kama hatakwambia leo, lakini hesabu hiyo mbegu na uiombee na uimwagilie. Bwana, nimepanda mbegu pale. Hakikisha kwenye ile mbegu unaiombea, nguvu ya Mungu inaenda pale. Bwana Yesu asifiwe. Usikatishwe tamaa na vitu vidogo vidogo kwamba ondokeni hatuwataki, sawa. Lakini inaweza ikafika wakati mmoja tu huenda majira yao ikawa si leo. Unaweza ukamwomba Mungu ayarejeshe yale majira pengine, ama yafupishe majira ya wao kuweza kurejea mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo siku ya leo, hebu panga lango lako la siku leo zote, asubuhi ya leo. Omba nguvu za Mungu zikaonekane kwenye mahali unaenda, kwenye injili utakaoenda kufanya. Omba Roho Mtakatifu akaonekane pamoja na uthibitifu wa neno ambalo unaenda kulisema. Bwana Yesu asifiwe sana. Praise team, tukute tunapanda huko mbele tunaingia kwenye maombi kidogo hapa. Lakini jambo lingine, kumbuka kuomba ujasiri. Muombe Mungu akupe ujasiri. Ukizitaka nguvu za Mungu, nguvu za Mungu huwa hazizuiliwi. Hazizuiliwi. Mnaona kina Danieli walikuwa wakijifungia ndani wanasali, lakini nje walijua. Umewahi kumwona hata Mkristo akijifungia ndani anaomba? Unaweza kushangaa, tumemsikia fulani akinena kwa lugha. Ile ni nguvu imeshuka. Ukiomba nguvu za Mungu, hamna kitakacho kuzuia. Huwa ni uncontrollable.